Kidogo swali langu na nitakuuliza tu Mheshimiwa Koigi, waliokuweko kule wanasema kwamba, na hasa upande huu wa kundi hili ambalo Mheshimiwa Rahab yuko ndani yake, wanasema ni Tanga Tanga. Mimi sijui kama ni Tanga Tanga, lakini kimsingi ni kwamba wanahisi mkutano huo umehuisha tena ile nafasi ya naibu rais ya kuchukua uongozi wa nchi mwaka 2022 na kupata ule uungaji mkono wa Rais Uhuru Kenyatta. Labda hilo lilijitokeza katika kikao hicho, hatuna habari, lakini unahisi kwamba huo ndio ukweli wa mambo?
Mimi kwa kuhisi kwangu sidhani ya kwamba Tanga Tanga walipata nafasi ambayo hawakuwa nayo kabla ya mkutano ule. Ule mkutano kama anavyoelezea mheshimiwa hapa ni kwamba waliongea, walikuwa wamepangwa. Sio kila kiongozi alipata nafasi ya kuongea. Na analotuambia ni jambo ambalo anasema bado mkutano haukuwa wao, mkutano ulikuwa na wenyewe. Lakini la muhimu anasikika kutueleza ni kwamba mkutano ulifanyika na rais hakuchukua upande wa mrengo mmoja dhidi ya mrengo mwingine, alionekana kukaa pale katikati. Lakini Waswahili husema akufukuzae hakwambii toka, hakwambii toka. Mimi kama ningekuwa nimeulizwa juu ya upangaji wa ule mkutano, ningalitaka Ruto kuwepo katika huo mkutano, awepo tu pale, na labda angelazimisha viongozi kutumia lugha ya taifa kwa kuwepo pale. Na pia mheshimiwa anatuambia kwamba lengo moja la mkutano ilikuwa ni umoja, ni kujenga umoja wa Mlima Kenya, na nadhani hilo ni lengo muhimu kwa sababu watu wanahitaji umoja katika kila ngazi. Lakini pia kama rais wa nchi ni lazima angetumia nafasi ya mkutano ule pia kuimarisha umoja wa kitaifa, kwa sababu Mount Kenya ni sehemu ya taifa nzima, na ni lazima unapoitafutia umoja utafutie na taifa nzima umoja.
Kwa hiyo kimsingi unahisi kwamba haikuwa ushindi wa aina yoyote kwa upande wa naibu rais na azma yake ya kuwa
Mimi kwa maoni yangu ni kwamba kieleweke bado walibaki hatua moja mbele ya Tanga Tanga, na Tanga Tanga
Mheshimiwa,
Haya, mimi
lazima wakubali.
unahisi
Na mimi
nimekatana na yeye.
wacha niseme
wacha tumsikie, manake yeye pia alikuwa yeye ni upande huu mwingine.
Yes. Yes.
Unahisi kwamba mlipata wenzenu wale ambao ni wakieleweke walikuwa hatua moja mbele yenu katika hicho kikao?
hapana, kwa sababu
Hakuna mtu, hakuna kitu alifanya, hakuna hata wakuongea na hakuna mtu hata aliwa recognize. Ile kitu mimi nataka kukwambia, rais wetu alituhakikishia serikali yake bado iko intact. Yeye bado ako ndani ya chama ya Jubilee na bado anafanya kazi na naibu wake William Samoei Ruto, na akatuambia tuache kushinda tukimkumbusha, anaelewa hiyo maneno yote, na akatuambia wako na handshake kwa sababu anataka hii nchi iendelee mbele. Na ndio nakuelezea rais, watu wakieleweke, wacha nikwambie, watu wakieleweke ni hao wamekuwa wakitupiga sisi. Kwa hivyo sisi hata wakati wenye tulifika huko na tukapata vile ilikuwa, sisi tulikuwa sawa. Na nimekuambia hata tulirithika kwa sababu tulienda tukakaa chini na watu wetu na tukasikia vile watu wanazungumza. Kwa hivyo hata ni vizuri kuwa tukikaa huko katikati ya wananchi ndio tunaweza kuelezea vile maneno iko.
Tunahisi kwamba kuna baadhi yenu tunaambiwa kuna baadhi yenu walikatazwa kuingia hata katika jukwaa kubwa rasmi la rais.
Alafu hakuna mtu alikatazwa kuingia. Ile kitu ilifanyika ni vile tu tulifika tukapata hakuna viti, na hata hawa wakieleweke pia hawakukuwa na viti.
Tuliona?
Kwa hivyo sisi wote tulikuwa sawa. Kwa hivyo haikukuwa na shida yote.
wacha niseme
Muda wetu wa mapumziko umefika.
nitarudia tena, akufukuzae hakwambii toka.
Hakwambii toka. Unahisi kwamba nani anafukuzwa hapo?
Hiyo
Hapa wale ambao walikuwa wanafukuzwa kabla, hata baada ya mkutano waliendelea kufukuzwa, na kule walikokwenda kujikusanya na kutoa taarifa ni ishara ya kwamba ni kama walihitaji kuelezea taifa ya kwamba ijapokuwa hatukusema, lakini rais hakutushambulia.